Na nini. Lakini pia mtazamaji wa UhondoTV, maoni ya wadau ni mengi kwa kiasi kubwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kupitia kwenye mtandao wa YouTube UhondoTV, maoni ya wadau. Lakini pia niweze kupita na maoni ya wadau namna ambavyo mchezo umetamatika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, mashabiki wa timu zote ambazo tunaamini kwamba zinashiriki kwenye football, lakini pia mashabiki wa soka, wadau pia wa soka na wapenzi wa soka wameonekana kudondosha maoni kupitia kwenye website mbalimbali. Lakini pia niweze kupita na maoni ya wadau kulingana na kile kitu ambacho kimetokea. Lakini nikijaribu kutazama maoni ya wadau ni mengi, na maoni yao yanahusu mwamuzi wa mchezo mkubwa wa leo ambaye ni Beida. Na ikumbukwe Beida ni mwamuzi ambaye anatoka katika nchi ya Mauritania. Ikumbukwe Beida alichezesha mchezo wa Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Africans, lakini pia mchezo wa Al Ahly National Al Ahly kutokea Egypt na Simba Sports Club ambao Simba ilipata ushindi wa goli 1. Lakini pia leo au this time around amecheza mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Lakini pia wadau wameonekana kudondosha maoni yao kwa kiasi kubwa kulingana na maybe maamuzi ya CAF ambayo wamekuwa wanayatoa. Maoni ya wadau yanasemaje, mtazamaji wa UhondoTV? Niweze kupita na maoni ya wadau kwa sababu ni story kubwa ambayo imeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya mchezo kutamatika wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, na ambavyo wanaendelea kudondosha maoni yao. Simba msife moyo. Sawa ndugu yangu anaitwa Asha Nchila. Sawa, nimekupata kwa kiasi kubwa. Huyu anasema anaitwa Rajab Mtambo, ni kweli ubaguzi michezo upo umetamaraki. Sawa, huyu anasema anaitwa Ramek au RM, anasema namkubali kushindwa hovyo. Sawa, anasema anaitwa Rashidi Sadara, Rashidi Amisi, Simba tumecheza na refa na Yanga na Kafu. Sawa ndugu yangu, nimepata namna ambavyo umedondosha maoni yako kwa kiasi kubwa kupitia UhondoTV. Wanasema anaitwa Charles Solomon, anasema Watanzania tumejengwa kuwa waungana, ila Waarabu wana roho mbaya sana. Sawa ndugu yangu, nimepata kwa kiasi kubwa. Hassan Mwidini anasema makoro, alafu anachekelea kwa kiasi kubwa. Sawa ndugu yangu Hassan Mwidini, sijajua kwamba unatokea pande zipi na wewe ni shabiki wa timu gani kwa kiasi kubwa. Wilfred Barioda anasema refa CAF huyu wa CAF au CAF. Sawa, nimekupata kwa kiasi kubwa. Anasema anaitwa Komba Bonus, anasema VAR kumbe mbovu, ndio maana refa hajaenda. Sawa, anasema anaitwa Azan Hussein, anasema tunashukuru muda mnyama amemaliza salama bila kuumia. Sawa ndugu yangu, kwa kiasi kubwa namna ambavyo wadau wanaendelea kudondosha maoni yao kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Story kubwa ni mwamuzi namna ambavyo ameonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya mchezo kutamatika katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Wilfred Baricho anasema refa CAF huyu au CAF. Sawa. Anasema anaitwa Adhan Hussein, tunashukuru Mora mnyama amemaliza salama bila kuumia. Sawa. Juma Francis Misha anasema anaitwa Juma, kuna mashabiki wengine hawana akili kama msemaji wao Ali Shaban Kamwe. Sawa.